Alhamdulillah, alhamdulillah azza almustabar muhibbi ahli alihsani wal khair yarzuqu ibadahu qatibatan bayna man ya'ishu ala yabasati al-ardi was-sakini fi amwaji al-bahr. Wassalatu wassalamu ala an-nabiy al-mu'tabar sayyidina wa habibina wa imamina wa shafi'ina Muhammadin sayyidil khalaiq wal bashar, salatan wa salaman alayhi mattasalat uyunul makhluqat bin nazar, wa hajja hajjun liwajhi rabbih wa'tamar, wa tafa bil baytil atiq wa sa'a wa labba wa qabbala al hajar, wa ala alihi wa ashabihi masabihil ghurar, wa nahnu ma'ahum wa fihim برحمة الله تعالى إلى يوم يبعث فيه الصور. أما بعد، فيا أيها المؤمنون، ساداتي الأفاضل، إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu Waislamu wenzangu, na wahusieni mimi, najihusia mwenyewe na kuwahusia nyie, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumche Mwenyezi Mungu ili tupate kufaulu. Siku ya leo nilikuwa nimedhamiria kuwa niwe na khutba mchanganyiko, niyachanganye mambo takriban matatu katika khutba ya leo, na ninabaki katika fikra hiyo. Lakini kabla sijachukua lolote kati ya niliyoyadhamiria, ninawaomba ndugu Waislamu, na kupitia kwenu nyie ndiyo muwe kioo na kigezo cha kufuata mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wakati yakitokea matukio. Fakunu qudwa wa kunu uswa ala ghairikum indama waqa'atil waqa'i'u. Nyinyi Waislamu ndiyo muwe kigezo na nyinyi Waislamu ndiyo muwe taa ya matukio yakitokea, muonyeshe njia mahala gani mnatakiwa kupita. Waislamu wanatakiwa watofautiane na wengine kwa sababu Waislamu wanaye mwalimu, mwalimu ambaye amefundisha kwenye kila tukio nini kifanyike. Mwalimu mwenyewe ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mwenyewe kathibitisha hivyo kwa hadithi mbili. Ya kwanza ni hadithu mashhur, anasema innama bu'ithtu muallima, mimi nimetumwa kwa ajili ya kuwa mwalimu. Ina maana bwana Mtume ni mwalimu na wanafunzi wake ndio sisi. Sasa mwalimu huyu kwenye kila tukio ametufundisha tufanye kitu gani. Yale mafunzo ya bwana Mtume kwenye matukio yanaweza yakaingiliwa na mafunzo ya kilimwengu, pengine wanasayansi, pengine watawala, pengine nani. Sawa, yakitokea matukio kila mwanadamu aseme, iwe ni mtawala, iwe ni daktari, iwe mwanasayansi, iwe atakavyokuwa. Lakini Muislamu usisahau unaye mwalimu na ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye wewe umekuwa Muislamu kwa sababu yake. Amefundisha mahala pa kupita. Sasa ninalotaka niliseme katika eneo hili ni matukio ya moto. Unajua kila kitu Mtume kasema tufanyaje. Hakuna ambacho tumeachiwa Waislamu, sisi sio wakiwa. Lana manhaju, sisi tuna muongozo bwana, na muongozo wenyewe kamili. Tatizo letu sisi ni kutofuata huo muongozo. Inafika mahala wakati wa matukio mpaka haifahamiki tena kwamba hawa ndo Waislamu, hawa sio Waislamu. La, sisi tuna muongozo bwana, muongozo kamili ulioridhiwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Chukueni matukio mawili ikhtisaran shadida. Tukio la kwanza ni tukio kama ikitokea jua au mwezi vimepatwa, yani alkusufu walkhusuf. Ikitokea kupatwa jua au kupatwa mwezi, wanadamu huku kwetu wanagawanyika mafungu matatu.
Ukipatwa mwezi, watu mnagawika sehemu tatu. Wako wengine usiku huo wakati mwezi umepatwa, watu wazima wa zamani mko hapa mnajua, wanatoka watu na madebe pamoja na makopo, wanapita barabara zote wanapiga madebe, kwamba kule kupiga madebe ndiyo kafara ya kutaka hali irudi vizuri. Hilo fungu la kwanza. Fungu la pili, kuna wanaoamua kulala tu, wanajua haya ni mambo ya kawaida ya kilimwengu, na sasa jua mwezi umepatwa, tukiamka itakuwa imerudi hali ya kawaida. Wao wanalala na wanaolala ni wengi. Na fungu la tatu, wao hukimbilia msikitini. Hawa ni wachache. Wakifika msikitini wakasali, wakamuomba Mungu msamaha, wakasali na kuomba dua. Sasa mafungu yote haya matatu, asubuhi kutakucha. Kukicha asubuhi hali ipo kawaida. Waliopiga madebe wanaamini yale madebe yao ndio yaliyosaidia kurudisha hali kuwa ya kawaida. Wanajua kila mwezi ukipatwa ni madebe tu ndio yanayotengeneza hali. Na waliolala wanajua wenzetu walisumbuka bure bwana, na sisi tungekuwa kama wao tungetabika bure. Likipata jua au mwezi we lala tu. Na Waislamu wanajua walipokwenda msikitini kuomba dua ndio hali imerudi kawaida. Kati ya makundi haya matatu liko moja ndio lililoishi na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, inna ash-shamsa wal qamara ayatani min ayati llah la yankhasifani limauti ahadikum wala lihayatihi fa idha ra'aytum dhalika fasallu wad'u llaha hatta yankashifa ma bikum. Rawahu al-Imamu Muslim. Mtume anasema jua na mwezi ni dalili mbili kati ya dalili za uwezo wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jua halipatwi wala mwezi haupatwi kwa sababu ya kifo cha mtu au kwa sababu ya uhai wake. Mtakapoona jua au mwezi limepatwa, swalini na mumuombe Mungu ili hali ipate kurudi kawaida. Muislamu hasumbuki, Muislamu ana mwongozo mzuri kabisa. La pili ni tukio la moto. Ikitokea moto, nyumba inawaka, soko linawaka, popote panawaka moto, Muislamu aonyeshe kuwa yeye Muislamu na ana mwalimu, asichanganyike na wanaobabaika. Muislamu asibabaike kwa sababu yeye ana mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aangalie hivi ili tukio lilivyotokea, mimi nimefundishwaje na Bwana Mtume, apite njia aliyofundishwa. Mtume wetu Muhammad anasema sallallahu alayhi wasallam, anasemaje Mtume? Anasema idha raaitumul hariqa fakabbiru fa inna takbira yutfi'uhu au fa inna takbira yutfi'uha. Rawahu al-Imamu Muslim. Waislamu amkeni, hizi ndio habari zenu. Mengine yapo lakini sio yenu. Yenu ndiyo haya aliyokuleteeni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema idha raaitumul hariqa fakabbiru, mkiuona moto kama vile toeni takbira. Mtume anasema moto ukianza kuwaka mahala, kabla ya faya, kabla ya kwanza, toeni Waislamu takbira. Takbira hasa kama zile zaidi, fakabiru, toeni takbira. Hebu tazama Mtume anaposema maneno makubwa yanataka imani. Ikiwa imani huna, huwezi kuamini maneno haya. Haya ni maneno ya watu wenye imani. Anasema fa inna takbira yutfiuha, takbira zikipigwa zitauzimisha moto. Mtume anasema moto unazimishwa na takbira. Sasa pigeni takbira. Ajabu ni kwamba uko nje sasa hivi nimepita mimi sisikii takbira yoyote, na Waislamu wapo. Wapo Waislamu kwa sababu hawajui wakati wa moto Mtume kafundishaje. Mtume kasema ukitokea moto papigwe takbira, kwa hadithi sahihi kabisa. Ndugu zetu Kariakoo, Mwenyezi Mungu awarehemu, awasaidie, arudishe mitaji yao na awanawirishe kuliko mwanzo. Moto umetokea Kariakoo hapa sokoni. Mimi sikuwepo, nimeona tu kwenye vyombo vya habari, lakini nilipokuwa natizama, wallahi sikumuona Muislamu hata mmoja akapiga takbira, sikumuona mtu. Mimi nimesikia kelele, nimesikia askari wamekuja, nimesikia kusukumana. Yani tumefika mahali kama hatuna mwalimu.
Yaani kama dunia tumeachwa sasa hivi tufanye tutakavyo, hatuna muongozo tena. Ya ikhwa, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, si tuna mtu wa kumuiga, tunaye mwalimu wa kutufundisha. Hebu basi kuanzia leo hivi ninavyosema hapa, kuanzia leo nyie mlivyokaa hapa, hebu tujilazimisheni kila tukio likitokea turudini kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuulize tukio hili Mtume kasemaje? Tukio hili Mtume kafundisha nini? Tusiwe kama watoto yatima. Sisi tuna mwalimu, na mwalimu mwenyewe khairu khalqillahi ala al-itlaqi, ndiyo kipenzi na ndiyo mbora wa viumbe wote aliyeridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ulikuwa ni utangulizi wa kukumbushana hivi tuna mwalimu, yakitokea mambo tumuige mwalimu. Na tena wakati wa matukio, ajabu iliyopatikana siku hizi mpaka unashangaa. Wakati wa matukio bwana, kila mtu mfanyaji, kila mtu msemaji. Kwenye tukio ukifika hakuna asiyeelekeza. Hata saizi ndani pale nje, Mungu auzimishe ule moto pale, nimepita, kila mtu anaelekeza cha kufanya, tena kwa kelele mpaka hakuna kusikilizana. Kila mtu msemaji, kila mtu mfanyaji. Uislamu gani huo? Uislamu unataka waseme wanaojua kusema mambo yenyewe, wafanye wanaojua kuyafanya hayo mambo. Imekuwa tunakuwa kama sisi Waislamu, lazima tumuige mwalimu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.